Unapozungumzia Orlando Pirates na unapozungumzia Simba unazungumzia timu ambazo zimefanya makubwa sana kwenye ligi za ndani kwao. Lakini la pili ni timu ambazo zimefanya vizuri sana kwenye kombe la shirikisho mpaka kufika hii hatua ya kwenda robo finali. Kwa maana hiyo sisi tunachoamini ni kwamba Simba tumejiandaa vizuri, lakini rekodi yetu ni nzuri sana inapokutana na timu zote za ukanda wa kusini. Unapozungumzia Zimbabwe, unapozungumzia South Africa, tumekuwa na rekodi nzuri. Kwa maana hiyo kesho, kama mashabiki wa Simba, tumaini letu ni ushindi. Licha ya kwamba mpira una matokeo matatu, lakini tunasema hamasa tulionayo wana Simba na maombi tulionayo wana Simba ni lazima kesho sisi tuweze kushinda. Kwa maana hiyo mwana Simba yeyote ambaye ananisikia lazima ajue kwamba kesho hachomoki mtu.
Bwana, sasa tukiuangalia mchezo wa kesho ni kwamba wale jamaa nao wanaonekana walianza zile mbinu za kutaka kuwahadaa Simba, ikiwemo kutotoa taarifa za kuja mapema na kadhalika, lakini mwisho wana confirm safari mpaka dakika za mwisho. Hili aliwapi hofu wana Simba kama kuna jambo linaweza kutokea kesho?
Sisi ni Simba na tunajua mbinu nyingi sana za mpira wa Kiafrika, na hata hili la Orlando Pirates kutotoa taarifa kwamba wanakuja au hawaji ilikuwa tunafahamu. Kizuri ni kwamba ukiwa mwanaume lazima ujiandae kwamba ikitokea chochote wewe unafanya. Kwa maana hiyo sisi kama Simba kikubwa ni kwamba sisi tumejiandaa kucheza, aidha waje siku ya mchezo au wachelewe au waahirishe. Kikubwa ni kwamba sisi tulikuwa tumejiandaa na mchezo. Lakini tunachokisema ni kwamba mgeni anayetoa taarifa kwamba anakuja anakupa tension kubwa, ila mgeni anayekuja kwa dharura utajiandaa kulingana na mazingira ulionayo. Kwa maana hiyo sisi hatuogopi mbinu yoyote ya Kiafrika kwa sababu sisi ni Simba na sisi wenyewe wanaweza wakafika kesho wasitukute uwanjani, lakini tukaingia ile kipyenga kinapopulizwa. Kwa hiyo na sisi tuna mbinu zetu za Kiafrika, hawawezi kutuona kama wao wanafikiri ni kwamba tuko nyumbani basi ni lazima watatukuta, na wao wanaweza wakafika wasitukute ule muda wa warm up. Wakajikuta tu tunaingia moja kwa moja kwenye zile dakika 90 zinapoanza. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa lolote ambalo wao wamejiandaa.
Una neno gani kwa wana Simba ambao wana hofu pengine kuhusiana na mchezo wa kesho?
Mwana Simba kwanza anatakiwa ajipige kifuani mara tatu. Aseme sisi ni Simba na sisi ndo ambao tumeleta robo finali kwenye ardhi ya nyumbani. Na jingine wanalotakiwa kujivunia wana Simba ni kwamba sisi ndo tunaenda kuwatoa watu ushamba kwamba refari anaacha mpira katikati, anaenda kutazama VAR kule kuona kwamba hapa ni sawa au si sawa. Kwa maana hiyo wana Simba lazima tujue kwamba sisi tumeleta mapinduzi kwenye taifa hili, na lazima kesho tuonyeshe ukubwa wa timu yetu, na lazima tuonyeshe watu kwamba wao walikuwa wanataka klabu bingwa, tumewaachia ushindi wa ligi ya nyumbani, tumewaachia washinde, ili na wao wakaone klabu bingwa kwamba ina ukubwa kiasi gani ambayo Simba tulikuwa tunafika hadi kwenye hatua ya nane bora. Kwa maana hiyo mwana Simba yeyote ajue kwamba kesho ndiyo kesho, kesho ndio siku ambayo mtu asipokusalimia unamwambia wewe mbona huamki? Umeelewa? Kesho hiyo. Na itakuwa ni ajabu sana kama uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa kesho tutakuta kuna jezi ya kijani. Tutashangaa sana. Kwa sababu tunachoamini ni kwamba kesho ndo sisi tunawakilisha taifa, na ile maana ya Visit Tanzania inaletwa halisi halisi na sisi wana Simba. Kwa hiyo sisi wana Simba ni nguvu moja, kesho lazima tushinde.
Neno lolote kwa wanaowabeza kesho?
Ni kwamba sheria za nchi yetu sisi sio kali sana. Sheria za nchi yetu sio kali sana. Mtu anaweza akafanya jambo kubwa la kishujaa la kuitia heshima nchi yetu, lakini bado akaonekana ni wa kawaida. Ila ingekuwa tuko South Africa kesho kuna mtu, au tungekuwa Zimbabwe kesho kuna mtu angefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu tu ya kuwabeza wapiganaji wa taifa lako. Ukiangalia hata kwenye hii vita ya Ukraine na Urusi, ndugu yangu nikwambie tu kwamba rais alitangaza pale Ukraine kwamba wanaume wote wasiondoke kwa sababu tuko vitani. Walioruhusiwa kuondoka walikuwa ni wanawake, wazee na watoto. Kwa hiyo sisi kesho yeyote anayetubeza sisi tunajua yupo kundi lipi kati ya yale ambayo yalitakiwa kuwa kwenye vita.
Asante bwana, tukushukuru.
Asante sana.